Watu wote na muda wote.
Ndio.
Yeah.
Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani sasa?
Dakika 90 za damu na maji. Ni mechi ilikuwa ni ngumu mno. Ni mechi ambayo hata sisi tumeshikilia roho muda wote.
Ndio. Ndio.
Ni mechi ambayo hii mechi kwa kweli mimi niliiona sare ile pale. Yeah. Sema tu dakika za mwisho, dakika fulani ndo akaja huyu nani akaja akatupatia goli zuri ambalo watu wanatafsiri ni offside, lakini kuja kufanya marudio utakuja kugundua kwamba sio offside.
Offside. Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli.
Ni goli ambalo lilikuwa ni zuri sana. Akafunga goli zuri sana Mpanzu ambalo kwa nje unaweza kusema ni offside.
Ndio.
Mbio za ubingwa Simba ziko pale pale. Bado Simba ni bingwa wa NBC. Yaani hiyo sijalishi kwa sababu bado mechi tatu. Simba ni bingwa wa NBC. Tunajua Yanga anaweza kudondokea wapi.
Jeuli hiyo unaitolea wapi mchungaji? Ukitazama mpinzani wako anaonekana kuwa na ushindani kwelikweli na kikosi chake kinazidi kuwa bora kadri siku zinavyozidi kwenda, anaendelea kushinda mechi zake. Wewe jeuli hiyo kuchukua ubingwa mbele ya Young Africans unaitolea wapi, wakati amekuacha kwa alama 2 kwa sasa?
Na kuna mechi moja wanahaha wanaipeleka Zanzibar, wanaipeleka wapi? Ile hata kama wakisema wanaipeleka Pemba. Shughuli wana wanao Yanga. Simba ndio bingwa safari hii. Na ubingwa wa safari hii tutasherehekea kwa aina yake. Wiki nzima, kwa sababu tuna arosto ya miaka 4. Wiki nzima tutakuwa tunasherehekea na tutaomba kibali serikalini. Kwa hiyo ubingwa wa safari hii wa Simba itakuwa ni sawa sawa tumechukua ubingwa wa miaka 5 ya nyuma. Ni kama tunalipizia. Alafu mbele tuna mabasi yetu mapya yaliyokuja. Simba shughuli ya mwaka huu. Wachukua ubingwa.
Matumaini yamekuwa makubwa kwa mnyama mchungaji.
Vibaya mno. Tena ile la CRDB mimi silisemi.
Siri ni nini?
Tumechukua, hatukuchukua ile hatuna shida nayo. Sasa leo una Mpanzu, leo una Kibisawala, hiyo Kibisawala, leo una Libasse, huku na Ura, huku na Chama. Hiyo Simba kwa nini sichukue ubingwa? Na mwaka huu sipochukua ubingwa itakuwa kwamba yani sisi kama tumeonewa. Ubingwa ni wa kwetu sisi, kwa nini Simba tusichukue? Kwa hiyo hii mechi ya leo ni mechi ambayo sisi ilikuwa ni ngumu. Hii mechi ilikuwa ngumu ndio hii. Baada hapo mna mechi ngumu tena. Hii ndio ilikuwa tight.
Na mechi
Na Yanga walitegemea sana hii mechi kwenda kutoa sare. Ya. Bahati mbaya, bahati nzuri tumepata point 3.
Kwa Young Africans leo hii wameumia.
Vibaya sana kama walivyopandisha ndege wale jamaa zetu. Walipopandisha ndege ikawa hola. Leo wamemwaga kila kitu. Kila kitu. Simba tumepata point 3.
Mchungaji, labda kwa kuelewesha kidogo ili na mtu mwingine ambaye yuko pembeni akuelewe. Asilimia kubwa mashabiki wengi wa Simba wanasema msimu huu Simba bingwa. Swali langu mimi linakuja, Simba anakuwaje bingwa wakati michezo inakwenda mwishoni? Pointi Yanga anaongoza pointi 2, michezo mko sawa. Endapo hata dondosha pointi yoyote, maana yake Yanga yeye ndio anakuwa bingwa. Yaani anajaribu kuangalia Simba anakuwaje bingwa, ndio majibu jibu nalikosa, ndio inabidi niwaulize nyinyi.
Kwanza unakosea. Anayeongoza ligi Simba. Mpaka mida hii anayeongoza ligi ni Simba.
Haya.
Haya kesho tu, haya kesho.
Uko sahihi.
Haya kesho tunaachia wengine.
Uko sahihi.
Anayeongoza ligi ya Tanzania mpaka sasa hivi ni Simba Sports Club.
Sahihi.
Ambaye ndio bingwa tunamtarajia, ndio bingwa mtarajiwa. Unajua mtu akizungumza kwa nini ubingwa unachukua, tunakupa sababu za msingi kwamba Yanga atapoteza mechi moja basi. Hicho tunachokwambia, Yanga kuna mechi anaenda kupoteza. Na hiyo hatuwezi kutoa kodi tukamwambia anaenda kupoteza na nani, lakini Yanga anaenda kupoteza mechi zilizobaki moja tu, hapotezi nyingi, moja. Hiyo ndio Yanga akishapoteza Simba ndio anachukua ubingwa.
Maana kuna mechi ambazo Yanga kabakiza, ana mechi na Fountain Gate, ana mechi na Azam, ana mechi na TRA, na mechi ya mwisho ni JKT Tanzania.
Achague yeye mwenyewe anapoteza na ipi. Hiyo ndio achague sasa, na nipoteze kwa ipi. Ndio mechi anaenda kupoteza kati ya hizo nne, moja anaenda kuipoteza. Watu sisi sio wehu, kwanza kukurupuka tukwambie eti Simba bingwa. Umeona? Sisi sio wehu, tuna akili zetu timamu. Tukwambia Simba ni bingwa tuna sababu za msingi kwamba bingwa msimu huu ni Simba. Kwa hiyo mimi fresh nakwambia Simba atachukua ubingwa. Kwanza muelewe. Na CRDB sijasema mimi. Nimekwambia NBC Simba bingwa. Bingwa wa Tanzania kwa sababu sasa hivi tuna Simba alihitaji makombe matano. Mpaka sasa hivi yamebaki haya mawili. Tumechukua kombe la mashabiki wa Simba na Yanga. Tumechukua kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si umeona? Tena kwa kumfunga Yanga Afrika, si umeona? Timu ya wanawake imeshinda, imechukua ubingwa wa Tanzania, tumebakisha ubingwa wa CRDB na ubingwa wa NBC. Kwa hiyo hesabu za makombe matano inaenda kutimia kwamba Simba makombe yote aliyotaka anaenda kuyapata mwaka huu. Utasema kombe gani limebaki?
Nini ambacho kimekufurahisha sana kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City?
Kilichonifurahisha zaidi aina ya uchezaji wa mwalimu jinsi alivyo hapa, approach jinsi ya kucheza. Hiyo imenifurahisha sana. Wamecheza kwamba ukipata matokeo usihangaike tena. Maana mbeleni tuna mechi ngumu zaidi. Tuna mechi ngumu zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa ukishapata goli wachezaji wacheze kwa relax.
ili wasije wakaumia wakafanya nini. Ndio kitu kilichotokea leo. Baada ya goli hujaona hakuna fatiki tena iliyofanyika. Ni kwamba watu walikuwa wanacheza kwa kurelax.
Tunasikia Chama anasemwa semwa kwamba baada tu ya kusaini mkataba huyo haonekani tena kiwanjani.
Si kweli, bado mchango wa Chama ni mkubwa.
Ametoa assist.
Tena bado katoka kwenye injury, lakini bado umuhimu wa Chama ndani ya Simba unaonekana, na bado anaonekana ndio icon ya Simba. Uwepo wake ndio kila kitu kinabadilika ndani ya Simba. Chama alitoka akaenda Yanga, akatoka akaenda Singida. Simba ilifanya vizuri. Aliporudi tu amerudi na mizizi yote. Simba inang'aa. Kwa hiyo Chama ni kama alivyopita Okwi. Ni wachezaji ambao wameacha alama ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Chama tutaendelea kumheshimu siku zote kwamba ni mtu ambaye ametoa mchango mkubwa ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club.
Michezo ya Simba iliyosalia ni dhidi ya baada ya hapa sasa safari ni Morogoro, baada ya kumalizika michezo ya FA. Safari ni Morogoro dhidi ya Mtibwa, baada ya hapo na Singida Black Star, mechi ya mwisho na KMC. Mechi ngumu ipi hapa?
Hakuna mechi ngumu ilikuwa ya leo. Hii ya leo ndio ilikuwa tafu, ndio mechi ambayo hata mimi mwenyewe nilikaa kwenye kiti hapo na kuzunguka mara mbili mbili. Ni mechi ambayo nilikuwa naona muda wote labda huyu anaweza karudi. Ni mechi ambayo najua tunaweza tukafungwa. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Lakini nashukuru Mungu tumeweza kupata ushindi wa pointi 3 ambao umetuweka juu tukiwa tunaongoza ligi. Unajua watu wanajisahau mpaka sasa hivi. Yanga anaongoza kwa pointi 2, hakuna. Anayeongoza ligi ni Simba. Simba ndiye anaongoza ligi. Ya kesho tunamwachia Mungu. Ya leo anayeongoza ligi ni Simba Sports Club. Ndio anayeongoza ligi ya Tanzania mpaka mida hii tunaenda mitambo.
Sawa, wanasema lazima matarajio pia yaendane na wastani wa namna ambavyo unaweka makisio. Zungumza na wanasimba, ikitokea Yanga hajapoteza mchezo wowote sasa nakawa bingwa tena kwa mara ya tano, wewe kama mchungaji unawaambia nini wanasimba? Maana mwaka wa tano mfululizo.
Kwanza kama itakuja kutokea hivyo. Kwanza mimi naogopa kwa sababu nikiisemea itakuwa hivyo.
Wewe sema tu.
Nikiisemea inaweza ikawa ndio wasiwasi wako.
Yani ikitokea Yanga hata asipoteze mchezo wowote.
Hapo bado hujanielewa nani Kajenjere. Nikizungumza kwamba ikitokea na kwa hivyo kweli. Mimi najijua mdomo wangu. Nikisema inakuwa hivyo. Nikwambia kitu fulani unakosa. Kuna mtu nilimwambia na ikawa hivyo. Najua mimi nikisema kitu kinakuwa hivyo.
Sawa, sasa labda twende kwa heshima bwana ya vyombo vya habari.
Najijua.
Ikitokea Yanga asipoteze mchezo wowote, unawaambia nini wanasimba?
Siwezi kusema hilo swali, swali gumu kwangu. Mimi ni tofauti na washabiki wengine. Mimi nikisema kitu kinakuwa. Nikisema tu imeshakuwa tiki. Yaani ukilazimisha tu niseme, ni kwamba nishaiua club. Umeona bwana? Kwamba tayari jambo hili linaenda kutokea.
Lakini ya Yanga kupoteza?
Hiyo moja hiyo siku kwenye hesabu. Kila kitu kiko kwenye hesabu yake. Na uelewe Kajenjere, hakuna kitu jipya unalofanya duniani, kila kitu kipo na kishatengenezwa tayari. Hakuna jipya unalofanya. Hata hiyo bidii ulionao ushawekewa. Kwa hiyo hakuna jipya ambalo wewe unaenda kulifanya katika dunia hii. Yote yashakuwepo, wewe unaenda kutimiliza tu. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba bingwa msimu ni Simba, tunaenda kutimiliza tu. Yote yashapangwa kwamba mwaka huu Simba lazima awe bingwa. Kama Yanga alipokuwa bingwa miaka 4.
Kwa hiyo ulivyochungulia ni kwamba Yanga ata draw au anapoteza kabisa mechi ni full time dakika 90 Yanga kafa.
Safari ange draw, mechi anakufa tena goli moja tu. Yeye kabisa kama Ansad. Nasema mchungaji alizungumza. Na bahati nzuri maneno yangu yote niliyosema yaliyoanguka ni machache kuliko yaliyo mengi ndio yale ambayo alitimia. Kwa hiyo Yanga anaenda kupoteza pointi 3 za muhimu. Ndio siku hiyo utashangaa maneno yatakuwa mengi kwenye mitandao, watu watazungumza mengi, waandishi wa habari watauliza maswali mengi, ndio pale mnaweza kusema mchungaji alizungumza, mchungaji alizungumza, mchungaji alizungumza. Baada ya Yanga kuja kupoteza ubingwa. Ubingwa unapotezwa kwa mambo mengi. Yeah.
Shukrani sana.